Kwa majina naitwa Carola Albertini, natokea Kibamba CCM. Mimi nimeanza kuabudu mahali hapa sasa na kama miezi 4 kasoro. Lakini katika miezi hiyo michache niliyoabudu mahali hapa katika madhabahu hii, kwa kweli nimemuona Mungu akinitendea. Kwanza nilikuja mahali hapa nilikuwa na changamoto, sina biashara. Mwanzo nilikuwa na biashara ikaja imekufa. Sikuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo nimekuja hapa sina biashara, sielewi msingi nitapata wapi. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto kubwa sana. Na pia na binti yangu hapa amemaliza chuo karibu miaka 4 au 5 kasoro. Hajawahi hata siku moja kusema ameitwa akafanya interview. Lakini nimekuja mahali hapa hivi ninavyoongea na kama wiki 3 nimeanza biashara, nimepata msingi, nimeanza biashara. Kwa kweli namuona Mungu katika biashara yangu. Na binti yangu mwezi uliopita aliitwa kwenda kufanya interview Dodoma. Japo haikuleta majibu mazuri sana, lakini nategemea wakati wowote binti yangu atakwenda kupata kazi, kwa sababu hajawahi kuitwa hata siku moja akafanya interview. Lakini kupitia madhabahu hii alikwenda kufanya interview Dodoma, ila tu changamoto ilikuwa kuna vyeti alivichanganya, kwa hiyo ikabidi aache ile ndani ya interview. Lakini mara ya kwanza, interview ya kwanza alishinda vizuri, alikuwepo kwenye 10 bora. Sasa katika biashara nina kama wiki 3. Wiki ile ya kwanza nimeanza biashara. Siku ya kwanza nikaenda nimechukua mzigo nikarudi. Nilikuwa nimechelewa kwa kweli kidogo, lakini nikarudi nikaandaa mzigo ukaingia sokoni. Kuingia sokoni mzigo ule ukabaki. Kubaki asubuhi yake ikabidi nisiende tena kuchukua mzigo ili amalizie ule wa jana. Sasa ile Jumatano nimeanza Jumatatu na Jumanne nimeuza mzigo wa siku moja, siku mbili. Jumatano niko kwenye gari naenda kufuata mzigo. Nikamwambia Bwana Yesu, mimi nimeanza hii biashara ni kwa nguvu zako wewe, sio kwa akili yangu wala sio kwa ujanja wangu. Sasa mimi nakuahidi leo Bwana Yesu, ninakuomba endapo utanipa nauli ya kwenda kanisani Jumapili, kuanzia leo hii Jumatano naenda kuchukua mzigo, nikiuza ukiisha, faida nitakayopata Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hiyo faida Mungu wangu nitaipeleka madhabahuni kwa ajili ya fungu la 10. Sitachukua hata senti 5. Jamani, nimemuona Mungu na ninaendelea kumuona Mungu. Kweli kuanzia siku hiyo sikubakisha biashara. Na ikibaki nabaki kidogo nafuata nyingine naongezea. Kweli ile faida ya wiki nzima niliileta hapa wiki ya juzi ile. Wiki iliyopita sikuwepo kanisani, ila wiki ya juzi niliileta hapa ile faida ya wiki nzima. Kwa hiyo kuanzia hapo sijawahi kuacha kuenda kuchukua mzigo. Nikija nauza unaisha au utabaki kidogo naenda kuchukua mwingine naongezea, na faida ninaipata. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kwa kweli ninamuona na ninamuona katika mengi, yani sijui nitaruhusiwa niongee yote.
Ongea.
Sijui. Kupitia nayo mafungo ya wamama, maombi ya Ijumaa ye, kufunga na kukesha. Mimi pia nimemuona Mungu, nimemuona Mungu kama wiki mafungo ya wiki ile kama 3 zimepita. Siku hiyo wazee wa kanisa walituambia tufungamanishe maombi yetu na sadaka yetu, sadaka yote ulio nayo. Basi tukafanya hivyo. Hiyo ilikuwa Ijumaa, nimefunga kama kawaida, nikafungamanisha maombi yangu pamoja na sadaka yangu ndogo. Kweli sikuwa na hela, ila nilikuwa na sadaka ndogo sana. Nikamwambia Mungu, nina hela hii ndogo, sitaacha kwenda kanisani leo Ijumaa kwenye mkesha na wamama, ila ninakuomba nafungamanisha sadaka yangu hii ndogo ambayo imebakia kwenye nauli nitakayofanya kwenda kanisani, nitakayobaki nitafanya kuwa nafungamanisha na maombi yangu, japo ni kidogo. Mungu wangu, naomba ukipokee, na ninaomba ukanijibu maombi yangu Mungu wangu, japo sadaka yangu ni ndogo, lakini ndicho nilicho nacho. Wewe Mungu unaniona mimi, wewe ndio unajijua kuliko mimi ninavyojijua. Mungu unaniona kutoka ndani ya moyo wangu. Kweli sina hela nyingine, ninayo hii. Kweli nikafungamanisha maombi yangu na ile sadaka yangu kidogo. Kweli nikashinda pale, nimefunga. Jioni kama mida ya saa 7, binti yangu wa mwisho yuko chuo akanipigia simu, akaniambia, mama, mimi Jumatatu nafanya mtihani lakini nadaiwa ada, inabidi ada ile imaliziwe, mpaka imaliziwe ndio ifanye mtihani Jumatatu. Sasa lakini sijui itakuwaje mama, ada sijui itapatikana au vipi.
Nikamwambia mwanangu, yani hapa hatuna hata hela hapa ndani, sijui itakuwaje. Nikasikia kitu kinaniambia nenda ndani kaombe haraka sana. Nikaenda ndani nikachukua ile nani bauni jioni. Nikachukua kile kibali nikakishika hivi. Nilikosa hata nguvu ya kupiga magoti kweli. Nilienda kitandani nikalala, nikashika hivi kile kibali. Nikamwambia Mungu wa madhabahu ya Nabii Dennis Makundi, ninakuomba unisaidie. Wewe unanijua. Mimi sikijui kama wewe unavyonijua. Ninakuomba unisaidie mtoto wangu apate hiyo ada ili aweze kufanya mtihani na wenzie Jumatatu. Mimi sijui nitaipata wapi hiyo pesa, lakini wewe Mungu wangu unafahamu. Nikarudia maneno hayo kama mara tatu, alafu nikatoka pale ndani, nikaweka pale yale maombi na ile sadaka nikaweka pale tayari kwa ajili ya jioni kuondoka kwenda kanisani. Basi nikakaa, jioni imefika, ikabidi nipande gari kuja kanisani. Lakini ile ile sadaka nilivyoifungamanisha, ile ni sadaka ndogo kwa kweli. Kwa mimi niliona ndogo. Lakini kufika saa ngapi kabla sijatoka kwenda kanisani, kuja kanisani, mida ya saa 12. Ghafla, maana nilimwambia Mungu, nilifungamanisha ile sadaka na maombi yangu. Ghafla nikasikia simu imeingia message. Kusoma ile message nakuta ni pesa imeingia. Yaani kama ile sadaka niliyoitoa kama mara 10 ndio imeingia. Basi nikachukua ile fungu sadaka yangu niliyofungamanisha na maombi yangu, ikabidi niongezee, nikatoa pale fungu la 10 langu nikaongezea tena kwenye sadaka yangu. Nikaja kanisani. Nafika njiani mida saa 1. Mtoto ananipigia simu, "Mama, nimeshatumiwa ile ada." Jamani, nilimshukuru Mungu. Kwa hiyo jamani,
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Yaani wewe umepata pesa baada ya kuomba, alafu pia mtoto naye akapata nyingine.
amepata ada siku ile ile nakuja huku kanisani. Kwa hiyo haya ni majibu mimi naona kutokana madhabahu hii.
Hivi umeelewa vizuri? Yaani zile alizoomba amepata wakati anataka kumtumia mtoto wake, na mtoto naye amepata.
Yaani Mungu amenirudishia ile sadaka niliyoifungamanisha na maombi yangu, japo ni kidogo, lakini akaja nikarudishiwa tena mara 10 yake. Na mtoto naye ada alipata siku ile ile. Jamani, Mungu wa mahali hapa anajibu.
Unajisikiaje?
Kumbukeni nilishika kile kibali nikakifunga hivi. Nikasema Mungu wa madhabahu na Nabii Dennis kile kibali nilichotupa baba.
Ulishika nini? Ile nani ya utoto, ya utoto.
Kibali kile. Nimeshika hivi. Nikamwambia Mungu wa Nabii Dennis Makundi, naomba unisaidie mtoto wangu apate ada. Kwa hiyo siku hiyo mtoto wangu alipata ada na mimi nikarudishiwa ile sadaka yangu. Jamani, Mungu wa mahali hapa anajibu. Anajibu jamani, tumsikilize. Jamani, ninamshukuru Mungu sana. Huo ndio ushuhuda wangu.
Mungu akubariki sana mama.
Namshukuru Mungu. Amina baba.
Biashara yako isishuke kabisa, upande upande.
Amina, amina baba, amina. Nashukuru.
Asante sana.
Asante.